Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi surati al-Ahzab, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Sadaqa Allahu al-azim. Hakika aya hii imetufundisha mambo muhimu sana. Tukiangalia Mola Subhanahu wa Ta'ala alivyoifungua aya hii, ameanza kwa kutuambia laqad. Kuna lamu ya taukidi, kuna qad ya tahqiq. Laqad kana lakum fi rasulillahi. Ikija baadaye lakum, laqad kana lakum, ikatangulizwa shibhu jumla ambayo kwamba ni ijaru wa majrur, ambaye katika miongoni mwa maana ulama wa ilmu tafsiri watuambia ni adatu hasrin wa qasr. Hasr kuwa hakika kwanza, Mola atuambia fi rasulillahi, laqad kana lakum fi rasulillahi, huyu bwana mtume wala hakuna mwingine zaidi ya bwana mtume ambaye kwamba ndiyo ruwaza njema, liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir. Wasomi watuambia, Waarabu waita ilmu at-tanmiya al-bashariya, human resource. Watuambia kuwa mwanadamu lazima apate mambo matatu ndio aweze kuathirika. Kwanza, al-qudwa, kupata mfano hai. Kabla hujatekeleza amri yote, kwanza umuone yule ambaye kwamba anayetekeleza ni nani. Ndio ikaja hapa laqad kana lakum fi rasulillahi uswa, ni ruwaza, ni kilelezo kwetu sisi. Waarabu wakisema uswa yatosha ni kumfuata mtu katika mazuri. Je, ikiwa baada ya uswa imekuja na hasana, bila shaka imekuwa mwanzo ni kilelezo chema, kisha hiyo kilelezo chema chenyewe kimesifiwa kuwa ni hasana, kizuri. Sallu ala alhabib. Na alomsifu ni Mwenyezi Mungu kumsifu Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamu alayhi. Jambo la pili, huwezi kuwa na raghba ya kutekeleza amri yoyote, wanazuoni wa ilmu ya human resource, isipokuwa uwe utapata malengo, ahdaf. Kwa sababu gani umfuate? Kwa sababu gani umtukue Bwana Mtume ndio ruwaza yako wewe? Liman kana yarjullah, ukiwa wewe wataka nini? Wataraji kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wataraji kesho akhira. Wanazuoni wetu wa ilmu ya at-tasawuf watuambia mwanadamu hamtaki Mwenyezi Mungu kwa sababu ampe pepo. Liman kana yarjullah, amtaka yeye Mwenyezi Mungu mwenyewe kuwa karibu na yeye. Kwa wale wenye ufahamu wa ilmu ya tasawuf, ilmu ya Mwenyezi Mungu, ilmu ya kukuweka karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi huwa hawana haja ya kutiwa peponi wao, wala hawana haja ya lolote, wana haja wao wapate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa wewe utakuwa umepata radhi ya Mwenyezi Mungu, ikiwa wewe uko karibu na Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume, basi bila shaka hatakuweka isipokuwa palipokuwa pazuri. Lakini ikiwa hukupata radhi ya Mwenyezi Mungu wala hukupata radhi ya Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamu alayhi, hata ukafanya ibada, hata ukajipendekeza vipi, hutoweza kupata. Kisha jambo la mwisho, at-tatbiq. Kaifa nutabiqu hadha al-amr?
Tutaweza vipi kuitekeleza hii? Kwanza tumesema ni kupata kielelezo chema. Pili tumesema ni upate malengo katika ile amri ambayo kwamba utakao kuitekeleza. Tatu, kaifa tutabiqu hadha al-amr, vipi utaitekeleza, utaifanya badala kuwa ni theory iwe ni practical, uweze kuitekeleza kivitendo. Wadhakarullaha dhikran kathira, kwa kumtekeleza amri hii ni kwa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na moja katika majalis na moja katika madhahir ya kumtaja Mwenyezi Mungu sana ni vikao hivi. Ni hebu niwaulize, tumemtaja mtume mara ngapi? Tumemsalia mara ngapi? Tumemtaja Mwenyezi Mungu la ilaha illa Allah mara ngapi? Tumeleta salatu ala nabi ya rabbi salli ala Muhammad mara ngapi? Kumaanisha hii aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatuwezi kuitekeleza, au moja katika sampuli za kuitekeleza aya kama hii ni kuhudhuria vikao kama hivi. Hivi vikao ndio vitatufanya sisi tuweze kumuona Bwana Mtume, tuelezewe alikuwa ni nani. Mtume ni nani ambaye kwamba huyo wafao tumuigize? Ni yule ambaye kwamba ukiangalia ibada zake zilifika kiwango mpaka akawa anaswali mpaka miguu yake inafura. Akiambiwa kwa nini ujisumbue, ilhali kuwa Mwenyezi Mungu ghafara Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, amekusamehe madhambi yalotangulia naye atakaokuja. Alijibu jawabu moja fupi lakini zito, afalam akunu abdan shakura, nisiwe basi ni mwenye kushukuru. Ikiwa kushukuru ni kuswali mpaka miguu ikafura, huyo alosamehewa madhambi yake yalotangulia, je, mimi na wewe ambao kwamba hatujui tuenda wapi, hatujui mwelekeo wetu ni wapi, hatuna lolote ambalo kwamba tutaweza kumpelekea Mola Subhanahu wa Ta'ala kuwa ni zuri. Bila shaka sisi twafaa tumuigize Bwana Mtume Muhammad. Huyu ndiye yule ambaye kwamba wakati hii aya iliposhuka katika Ghazwat al-Ahzab alikuwa katika vita akiwa na njaa, lakini alikuwa ndiye anastahiki kuigizwa. Akafunga mawe katika tumbo lake huku akisema kuwa tumeiftahi Kisra, tumeftahi Rum, tumeftahi Sanaa, huku ana njaa. Atupa sisi moyo na mfano mwema. Hakusema kwa yeye ni kiongozi atawaamrisha watu wake wafukue shimo la Khandak, bali alishika mtaimbo mwenyewe. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika mtume alikuwa ndio mfano mwema, hakuna mfano mwema kama yeye. Watu walomuua, alomuulia watu wake, wakamtoa katika mji wake, ami yake Hamza na wengineo, wakauliwa, wakapokonywa, wakanyang'anywa. Alipoingia katika mji wa Makka alizungumza maneno ambayo kwamba historia yameandika, kila mmoja ashangaa huyu alikuwa ni mtu gani. Alipowaambia idhhabu fa antumu atulaqa, nendani zenu, nimewasamehe yote yalopita yamepita, si ndwele tuyagange yajayo. Huyu ndiyo Bwana Mtume Muhammad, na hii ndiyo aya kubwa sana. Kila mmoja katika sisi aondoke hapa akiwa uko tayari kuitekeleza aya kama hii yenye mafundisho matatu. Kwanza, kujifananisha na Bwana Mtume Muhammad na kutukua yeye ndio riwaza yetu. Pili ni kuitaka akhira, kwa sisi malengo yetu tumtaka Mwenyezi Mungu na kesho akhira. Tatu, tumtaje Mwenyezi Mungu sana, tumsalie Mtume sana. Tukitoka na mambo haya matatu, basi tutaraji inshallah tutafaulu hapa duniani na kesho akhira. Si mahali pangu wala si makamu yangu, kinara hichi kina mwenyewe, na si mwingine ni Dr. Mahmud Shirazi. Yeye ndio atakayekutupambia majlis kama haya, na yeye ndiye atakayekuwa ndio khitamu huu misk, maneno yake mazuri ndio atakayekutuhitimishia. Tuomba msamaha ikiwa tumeyazungumza tumeyarefusha, basi tuomba msamaha kwa ustadhi wetu, shekhe letu Sheikh Badru. Hakika Ustadh Badru, kabla wewe hujasema kuwa umepata kikombe, mimi nilikuwa nimekupa kikombe kitambo, na ukisema wewe mwenyewe kuwa umepata kikombe kuwa utaambiwa ule ajipendelea, lakini la, sisi sote hapa tumekubali kwa maulidi ya Kilifi Kona ndio maulidi yenye kinara kikubwa zaidi. Mwenyezi Mungu inshallah atakutukuza hapa duniani na kesho akhira. Falyatafadhal Sheikh wa jazakumullahu khairan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, min Allah narju al-ghufran. Alayka bitaqwa Allah fi sirri wal alan, wa qalbaka nadhifhu min ar-rijsi wad-daran. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu wa Kiislamu, yote haya ambao tunaoyafanya katika amal za khairi, ikiwa ni kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa ni kumsifu Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa ni kufanya mengineo yasokuwa hayo katika mambo ya khairi, yataka tufikirie kwamba kuna kitu ni lazima tukisafishe katika mwili wetu, kwani leo tutafanya yote hayo, kitu kama hiki kikiwa ni kichafu, basi yote yanakuwa ni habaan manthura. Katika abiyati ambao nimezisoma hapa, ambao sana katika mawalid twaimba la ilaha illa Allah min Allah narju al-ghufran alayka bitaqwa Allah fi sirri wal alan. Baada ya maneno mazuri mazito ya la ilaha illa Allah min Allah narju al-ghufran, mwenye aliyoitunga kasida hii akasema alaika bitaqwa Allah, kana kwamba atuambia hii la ilaha illa Allah peke yake haiwezi falia kitu, uanze kumwogopa Mwenyezi Mungu. Alaika bitaqwa Allah fi sirri wal alan, kwa siri na kwa dhahiri. Akasema katika kutimiza sharti za la ilaha illa Allah, wa qalbaka nadhifu, moyo wako usafishe. Hapa ndipo nataka wa qalbaka nadhifuhu ayuha almuslimun. Leo tufanya mengi sana sisi, lakini hapa nyoyo zetu je, tumezisafisha na asifatul madhmuma, sifa zote zenye kutukanika, hasad, ghil, uchawi na mengineo? Je, vifua vyetu viko salama? Twasema la ilaha illa Allah min as-sabaha lamma al-masa, twasema la ilaha illa Allah, lakini je, nyoyo zetu ziko salama? Ndio mshairi akatuambia wa qalbaka nadhifuhu min ar-rijsi wad-daran. La ilaha illa Allah yako na yangu ipate kukubaliwa, ni lazima, ni sharti moyo wako usafishe. Fama ahwajana al-yawm ila tandhifi qulubina, leo tuna haja sana sisi kunadhifisha nyoyo zetu, na lau tutafanya hivyo itakuwa ndio iktidaa ya hali ya juu sana ya huyo ambao tumemkusudia, ambaye ni Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lau tutafanya yote, tutakuja kumsalia, tutamsifu, tutakesha, lakini nyoyo zetu bado hazijakuwa salama, bado hatujamfuata Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya ambao tumesomewa hapa na As-Sayyid Ahmad, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Msome Sayyiduna Muhammad namna gani kifua chake kilivyokuwa, Namna gani kifua chake alivyokinadhifisha. Alipata mengi sana. Mimi na wewe bado hatujapambana nao. Ikiwa ni mchawi aliitwa ni mchawi, ikiwa ni mwandawazimu aliitwa mwandawazimu, ikiwa ni mshairi aliitwa ni mshairi. Matusi yote na maudhio yote na kila kitu aliambiwa Sayyiduna Muhammad na alifanyiwa Sayyiduna Muhammad, lakini aliweza kufaulu lisalamati sadrihi. Aliweza kufaulu Sayyiduna Muhammad kwa sababu kifua chake kiko safi kabisa. Ndio katika hadithi ambao imepokelewa na Sayyiduna Anas radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, la yastaqimu imanu abdin hatta yastaqima qalbuhu. Imani ya mja haiwezi lingana, haiwezi kuwa sawa hali ya kuwa moyo wako ni mchafu. Waqi yetu ya leo, ayuha almuslimun, nyoyo zetu zimeharibika. Tuko pamoja, lakini kunao ambao kwamba hawazungumzi, kunao ambao kwamba wamechukiana, kunao ambao kwamba wamebeba hasad katika nyoyo zao. Bado hatujamfuata Sayyiduna Muhammad. Wa qalbaka nadhifuhu min arrijsi wadaran, moyo wako usafishe. Waja kumswalia Mtume, Allahumma salli ala Muhammad, lakini moyo wako uko safi sana. Unaleta la ilaha illa Allah min Allah narju al-ghufran, moyo wako uko safi sana. Ile la ilaha illa Allah inapaa kabisa. La yastaqimu imanu abdin hatta yastaqima qalbuhu. Imani ya mja haiwezi kuwa iko sawa mpaka moyo wake umefanya nini? Umelingana. Ni nini kulingana kwa moyo? Ni kwamba uwe salama, hauna chuki, hauna hiqdi, hauna hasad, hauna asifatul madhmuma. Ndugu wa Kiislamu, sisi ni Waislamu na sote tuna muamala na hakuna katika sisi aliohifadhiwa. Usiseme kwamba una hoja, ameniudhi huyu, amenifanyia kadhaa, wacha nimweke katika moyo nisimsamehe. La, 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 la. Man alladhi ma saa qat wa man lahu alhusna faqat. Nani ambaye kwamba ana mazuri matupu? Nani? Na nani ambaye kwamba hakosei? Kullu ibn adam khata'un, katika hadithi ya Sayyiduna Muhammad, kila mmoja katika sisi ni mwenye kukosea, kwa sababu twaamiliana, twaingiliana, twafanya biashara pamoja, twasoma pamoja, twahudhuria pamoja. Ni lazima ubinadamu utupitikie kugusane kidogo, lakini hii haipelekei sisi kuweka hikdi katika nyoyo zetu, kuweka hasad katika nyoyo zetu. Maadamu ni wafuasi wa Sayyiduna Muhammad, ni lazima tunadhifishe nyoyo zetu, nyoyo zetu ziwe safi kabisa, tutaweza kufaulu hapa duniani. Na haya ambayo kwamba twayatenda, haya ambayo kwamba twayafanya, basi lau nyoyo zetu zitakuwa ni salama, basi utasikia raha sana. Tunadhifisheni nyoyo zetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi maarufu sema, ala, jua na kutanabahi, inna fil qalbi mudgha, katika moyo kuna kinofu cha nyama. Idha saluhat saluha aljasadu kulluhu wa idha fasadat fasada aljasadu kulluhu ala wa hiya alqalb. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika mwili wa binadamu kuna kinyofu cha nyama, kinofu kama kile, idha saluhat, zamani kinapokuwa kizuri, kinapokuwa salama, hakikubeba mambo, hakuna chuki ndani yake, basi saluha aljasadu kulluhu, mwili mzima unakuwa salama. Wa idha fasadat, na pindi kinapoharibika kinofu kama kile, fasada aljasadu kulluhu, mwili mzima utafanya nini? Utaharibika. Sayyiduna Muhammad akatuambia, ala wa hiya alqalb, hiko kinofu cha nyama ni moyo. Wa qalbaka nadhifuhu min arrijsi wad-daran. Wallahi ndugu wa Kiislamu, masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam Walipata malezi makubwa sana katika hili na wakalifanyia kazi mpaka Sayyiduna Muhammad akawabashiria pepo na hali wako katika dunia, kwa sababu nyoyo zao wamenadhifisha. Sayyiduna Muhammad siku moja uko pamoja na masahaba zake awaambia, yadkhulu alana rajulun min ahli aljanna, sasa hivi ataingia mtu huyo ni katika watu wa peponi. Akaingia mmoja katika masahaba. Siku ya pili akatoa bishara Sayyiduna Muhammad kwamba sasa hivi ataingia mtu kama huyo ni katika watu wa peponi. Siku ya tatu hali ikawa nile, na ikawa siku ya kwanza ni yule yule, na siku ya pili ni yule yule, na siku ya tatu ni yule yule aloingia siku ya kwanza. Watu wabashiriwa pepo na hali wako katika dunia. Ni raha si raha hii, ndugu wa Kiislamu? Ni raha ilioje! Baadhi ya masahaba wakawa wanaulizana, bi ayi amalin, kwa amali gani wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam amekubashiria pepo? Wakawa wanamfuata yule sahaba, wengine wakaenda mpaka nyumbani kwake wakataka idhini hasa kulala. Yuraqibunahu, wanampeleleza, aya amalin ya'mal, amali gani anafanya na sisi tuige. Amepata bishara ya pepo huyu. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu hawakuona chochote mbele ya qiyamul laili na qira'atul Qur'ani na ibada zingine za usiku. Wakawa wametabaku masahaba, amali hizi hizi anazozifanya ndizo amali ambazo tufanya nini sisi twazifanya. Wakampatia habari sahaba, bwana haqiqatul amri, sisi tulimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ataingia mtu katika watu wa peponi, ukaingia wewe. Siku tatu mzima Mtume akubashiria pepo, tumekuja nyumbani kwako, tumekutaka idhini sisi tulale tukuangalie wafanya amali gani, lakini hatukuona cha ziada. Kwa hivyo tupe, ni kitu gani umekifanya mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweza kukubashiria pepo? Kwamba sikilizeni ndugu zangu, hakuna amali yoyote ambayo kwamba umeiona ziada hii isipokuwa mimi ninapolala, mimi tayari wakati wa kulala, hiki kifua changu, moyo wangu namsamehe kila aliyeniudhi, siweki chochote katika moyo wangu. Kwa amali hiyo ndiyo Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam amenibashiria pepo. Ndugu wa Kiislamu, nyoyo zetu tuzinafisheni. Tandhifu alqulub, salamatu sudur ndio kitu muhimu sana. Yote unayoyafanya zingatia moyo wako. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi asema, at-taqwa ha huna, at-taqwa ha huna, at-taqwa ha huna, akiashiria katika moyo kwamba ndio manbaul mashair, ndio masdar ya kila kitu, ndio muwajjihun lil khairat, ndio kila kitu moyo. Wa qalbaka nadhifuhu min ar-rijsi wad-daran. Kwa haya machache itakuwa nimetekeleza amri na mimi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.